Pelekea mic.
Ashapeleka tayari. Tayari tayari.
Okay, fine.
Okay. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari huadhimishwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Asante. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari hufanyika tarehe 2 na kilele chake huwa tarehe 3 mwezi wa 5. Asante.
Okay, upande wa Mr. Contestant number 25, Deogratias. Apewe mic. Wanafanya nini huyo MC? Mic. Hebu rudia. Apewe mic 25.
Mwambie ape mic.
Mpe huyu mic.
Tunaomba mshiriki apate mic kwa ajili ya kujibu swali. Namba 25. Mshiriki namba 25, taja kauli mbiu ya sensa mwaka 2022. Mshiriki namba 25, taja kauli mbiu ya sensa mwaka 2022.
Sensa maendeleo kwa jamii, tujiandae kuhesabiwa.
Anafuata Miss contestant number 8 apewe mic.
Mshiriki namba 8, fanya kampeni ya kuwashawishi wageni wa usiku huu waweze kuja kusoma chuoni kwenu Dodoma Media College ndani ya dakika moja.
Asante. Habari za jioni mabibi na mabwana. Karibuni katika Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma. Kozi ambazo zinatolewa pale ni Journalism and Mass Communication. Short course ni video production, computer
What? Nani? Namba nani?
na wengineyo.
Namba ngapi?
Ningependa kuwakaribisha wote ambao wamehitimu kidato cha 4. Karibuni.
Na wengine sasa wapate.
Alama ni kuanzia D4 na kuendelea. Karibuni katika chuo chetu cha uandishi wa habari na utangazaji. Tuna walimu waliobobea wanaoweza kutoa mafunzo mbalimbali kwa kupitia kozi ambayo utakuja kuisomea. Asanteni.
Anafuatia Mr. Contestant number 14. 14.
Mshiriki namba 14, bajeti ya Tanzania kwa mwaka 2022 mwaka 2023 ni kiasi gani?
Asante. Bajeti ya mwaka 2022/23 ni trilioni 41.48.
Mshiriki anayefuatia upande wa Miss ni contestant number 2, Edita.
Mshiriki namba 2, sensa ya watu na makazi mwaka 2022 itafanyika tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Siku ya sensa itafanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu.
Anayefuatia ni contestant number 18, Shadrack.
Mshiriki namba 18, Dodoma Media College ilianzishwa mwaka gani na mkuu wa chuo alikuwa anaitwa nani?
Asante. Dodoma Media College ilianzishwa mwaka 2017 na mwanzilishi alikuwa anaitwa Kelvin.
Okay. Anayefuatia ni contestant number 4, I mean number 1, contestant number 1, Wema.
Mshiriki namba 1, Miss Tanzania mwaka 2022 mwaka 2023 anaitwa nani na anatokea mkoa gani?
Miss Tanzania mwaka 2022 anaitwa Halima Kopwe, anatokea mkoa wa Mtwara.
Anayefuatia contestant number 15. Yeah.
Mshiriki namba 15, taasisi inayosimamia zoezi la sensa ya watu na makazi inaitwaje?
Asante. Taasisi inayosimamia sensa ya watu na makazi inaitwa NBS, kwa kirefu chake ni National Bureau of Statistics.
Anayefuatia ni contestant number 4, Frida.
Mshiriki namba 4. Mshiriki namba 4. Ukiweka bango mbele ya taasisi yako inasaidia nini?
Asante kwa swali. Ukiweka bango mbele ya taasisi inamaanisha kutambulisha taasisi.
Okay. Contestant number 12, Daudi.
Mshiriki namba 12. Fanya kampeni ya kushawishi wageni usiku huu waweze kuja kusoma chuoni kwenu Dodoma Media College.
Asante. Kama unahitaji kusomea mambo ya uandishi wa habari na utangazaji, chuo sahihi ni chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Kinapatikana maeneo ya By Road, kinafundisha kozi mbalimbali na pia zinatoa kozi fupi, ikimaanisha computer course, production, na producer na mengineyo.
Tutataja nani top 3, tutataja watatu, then we get watatu wa kwanza basi.
Asante.
Okay, asanteni. So tutakwenda kutangaza kwenye washindi watano, tutatangaza mshindi wa tatu mpaka wa pili na wa kwanza. Tutaanza na category ya Mr. So mshindi.